Odero, kwa kumalizia malizia ili pia nitamani watu pia waweke clear. Juzi tuliona barua ambayo imesambaa kwenye mitandao na vyombo vya habari ambayo imetolewa na katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini kuhusiana na wewe kusimamishwa ndani ya Chadema. Lakini barua ile wengi walikuwa wanadefine kwamba umeonekana wewe ni msaliti ndani ya Chadema. Hebu kwa ufupi tuweke wazi ile barua uliipata na kweli wewe ni msaliti wa Chadema, na kwa nini unaisaliti Chadema wakati ambapo tuna mpo kwenye mapambano no reforms no election?
No, nikiri kwamba nilipokea barua ilikuwa usiku wa saa 4 na dakika 52, na nikiri kusema kwamba barua niliyopokea haikuwa na sababu zozote za kusema kwamba tumekusimamisha uongozi kwa sababu 1, 2, 3. Kwa sababu yoyote, sababu hazijasemwa. Kwa ninasubiri walionipa barua watanipa sababu kama ambavyo katiba yetu ilivyo, kwa sababu tuna katiba ambayo inatoa mfumo wa utoaji wa haki, yaani katiba ambayo inatengeneza mahakama ya ndani ya namna ambavyo inashughulika na masuala yote yanayohusu nidhamu, migogoro na kadhalika. Kwa bado mimi hilo ninalisubiri kwa mujibu wa katiba yetu.
Lakini umekiri sawa, umepokea barua. Baada ya kupokea na kutoa sababu, labda ulijaribu kuhusiana na uongozi wa kanda na kupata majibu sahihi, nini ambacho kimesababishwa kuandikia barua ile na sababu ni zipi?
Hapana, mimi nimepokea barua, nimesoma na wamesema wataniita kwenye kamati, na ndio maana nimesema jambo hili kwa sababu linashughulikiwa kwa mujibu wa katiba yetu ambayo inatengeneza mfumo wa utoaji wa haki. Kwa mimi ninalisubiri. Kwa baada ya kuitwa, baada ya kuambiwa sababu, basi hapo ndipo nitakuwa na ujasiri wa kuweza kuongea na umma wa Tanzania kuhusu jambo hilo. Kwa sasa mwenye sehemu ya kuzungumzia jambo hilo ni yule aliyeandika barua. Yeye ndio anaweza akaulizwa vizuri na akasema. Sio mimi ambaye nimepokea tu barua ambayo haikusema sababu yoyote. Kwa hiyo nitakuwa mtovu wa nidhamu, nitakuwa ni mbea, nitakuwa mwongo, nitakuwa ni mpiga ramli. Kama nitakuwa ninaanza kupiga ramli kwa jambo ambalo sijui nia ya aliyeandika barua sababu na nini. Kwa hiyo mimi sipendi kuingia kwenye upigaji wa ramli. Yeah.
Sasa Odero, ukiwa unasema chochote kinachotokea huwa kina sababu nyuma yake. Hujahisi hata kwamba nini ambacho kimepelekea ukaandikiwa barua? Kwa nini isiandikiwe mtu mwingine?
Hapana, jambo lolote la kisheria la kikanuni ukianza kuanza kuhisi, ndio nimesema kwamba unajiingiza katika kazi ambayo si ya kwangu ya kupiga ramli. Sasa mimi sio mganga mpiga ramli na sitaki kuwa hivyo. Yeah.
Lakini ni msaliti.
Hapana, mimi sio msaliti.
Maneno hayo yametokea wapi kwamba unataka kuisaliti Chadema?
Hao walioyasema hayo ndio wana sababu, wana nini? Wana nafasi ya kuyajibu. Mimi sipendi kumjibia mtu yeyote jambo ambalo yeye ndo amelitenda. Nikifanya hivyo ndo nimesema na najiepusha kabisa kwa nguvu zote kuwa mpiga ramli.
Kuna kitu chochote nyuma, kuna tukio lolote ambalo ulifanya ama kuna maneno yote ambayo uliyazungumza unahisi ndo sababu ya barua hiyo?
Hapana, nimesema sipendi kumsemea mtu. Aliyeandika barua yupo, ni mtu mzima, ni kiongozi wa chama, yeye ndio aulizwe. Aulizwe kabisa kwamba sababu ni nini.
Lakini wewe hujui sababu.
Mimi sijui. Na aliyeandika barua hakusema sababu. Kwa hiyo yeye aulizwe. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, baada kwenye hapo kwenye hiyo barua, baada ya kutoka nikaona andiko moja laeleza kwamba kuwekwa picha yako, lakini wakaeleza inakuwaje Chadema wanaanza kufukuza wanachama na wengine kuwasimamisha, na wewe ni kiongozi pia, ili hali mlipaswa kujijenga nyie wenyewe kwa wenyewe. Unadhani kuna umuhimu wote wa barua hizi kusambaa kwamba huyu amesimamishwa, yule amesimamishwa? Na tunakumbuka hapo nyuma kulikuwa kuna vuguvugu la G55 ambao wanachama wengi sana waliondoka na wengine walisimamishwa kabla ya kuondoka hata Chadema.
No, taarifa ni jambo muhimu. Kwa hiyo mimi wala siogopi mtu ku taarifa kiongozi kusambaza, kama hiyo ni taarifa inahusu umma na huyo mtu ni mtu ambaye ni wa umma. Siogopi na wala sina ugomvi Na hilo jambo. Kwa hiyo kama mtu ameandika, na ndio uhuru wenyewe wa kuzungumza. Mimi sio muumini, yani katiba yetu ibara ya 18 inataka watu wazungumze, watu wapewe taarifa zinazowahusu. Kwa hiyo kama taarifa hizo zinawahusu wapewe, lakini ziwe ni taarifa za haki, za ukweli. Yeah. Sio taarifa ambazo zinaweza zikatengeza taharuki bila sababu yoyote.
Maana yake barua sio ya ukweli.
Au
Ile sababu.
Barua ni ya ukweli, si imeandikwa barua?
Maana ilizua taharuki pia, watu wanasema Odero imekuwaje tena?
Sawa. Ndio. Sasa mimi nadhani aliyeiandika barua ndio aulizwe vizuri, tupe sababu ili hizo sababu zijulikane kwamba bwana tumemsimamisha huyu uongozi kwa sababu 1, 2, 3. Hilo ndio mimi napenda, kwa sababu tunapigania haki.
Lakini utasalia kuendelea kuwa kiongozi, na ilihali kwenye barua inasema umesimamishwa kwenye kile cheo chako ambacho ulikuwepo. Bado ni kiongozi halali ama umetii ile barua?
No, no, no. Kuwa kiongozi manake nini? Kuwa kiongozi si lazima uwe katibu wa tawi, sio lazima uwe mwenyekiti wa tawi au uwe mjumbe wa mkutano mkuu taifa na nini. Kiongozi pindi tu unapozaliwa wewe ni kiongozi, kwa sababu una uwezo wa kujiongoza wewe, lakini unaweza ukaongoza wengine. Kwa hiyo jambo kuu kuliko yote ni ile dhamira na uwanachama. Haya mengine ni bonus, yani unajua kinachotangulia cha kwanza ni wanachama wa Chadema, alafu kinachofuata sasa huo uongozi ni utumishi. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa kwamba sasa wewe tumika kwenye nafasi fulani, tumika kwenye nafasi fulani. Yeah. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni wanachama ule.
Hilo Odero hujajibu swali.
Yeah.
Bado utasalia kuwa kiongozi? Tunataka umma pia ujue.
Na sijavuliwa uongozi. Na ndio maana hata hiyo barua ni kusimamishwa tu. Sasa tofautisha kusimamishwa na kuvuliwa uongozi au kuondolewa kwenye uongozi. Yeah, kwa hiyo mimi bado ni kiongozi. Yeah.
Kushukuru sana Odero kwa muda wako, asante sana, na ushauri wako bila shaka utafika.
Nashukuru na niendelee kuwatia moyo waandishi wa habari waendelee kusaidia jamii katika mijadala mbalimbali, na kama katiba yetu inavyosema katika ibara ya 18, haki ya kupata taarifa ndani na nje. Tuendelee kufanya hivyo ili tuponye taifa letu. Tuwe na mijadala ambayo inaibua watu, inasababisha viongozi kuzungumza, na tuwe na vyombo vya habari ambavyo vinafanya viongozi wawajibike kwa umma na wananchi.
Kushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Jambo TV, huyo ni Charles Odero ambaye ni alipata umaarufu mkubwa baada ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya uwenyekiti ndani ya Chadema, lakini bahati ambayo sio nzuri hakubahatika kushinda na baadaye akashinda Tundu Lissu ambaye kwa sasa ndio mwenyekiti wa chama hicho. Asante sana Odero.
Asante.